Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC raundi ya 20 ambao tumetoka kuutazama siku ya jana katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo. Kwa upande mwingine, kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kimefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, ambapo bao la kwanza la Yanga lilipatikana dakika ya 17 kupitia kwa Fiston Kalala Mayele akipokea krosi safi iliyopigwa na Juma Shabani Soda ya Bemba na kwenda kumalizia na kuifanya klabu ya soka ya Yanga kuongoza bao 1 dakika hiyo ya 17. Lakini dakika 33 kupitia kwa Shiza Ramazani Kichuya aliweza kuisawazishia klabu ya soka ya Namungo, na tukaweza kumshuhudia kocha msaidizi Jamhuri Kihwelo aliweza kufurahi sana na kwenda kukata uno mbele ya mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini dakika hizo hizo, yani dakika 39, furaha ya Jamhuri Kihwelo haikuweza kudumu kwa sababu dakika 39 kupitia kwa Faisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto aliweza kuipatia klabu ya soka ya Yanga bao la pili dakika hiyo ya 39 akipokea krosi iliyopigwa na Khalidi Aucho. Kwa upande mwingine, kikosi cha timu ya soka Yanga mara baada ya kufanikiwa kuibuka na ushindi huu sasa wanaongoza ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza michezo 20, wameshinda michezo 17, wamedraw michezo mitatu. Yanga ana pointi 51, lakini Simba yeye anakamata nafasi ya pili akiwa amecheza michezo 19, ameshinda michezo 12, amedraw michezo mitano na kupoteza michezo miwili. Simba ana pointi 41, lakini kwa upande wa Namungo bado amesalia katika nafasi yake ya tatu akiwa amecheza michezo 21, ameshinda michezo 7, amedraw michezo 8 na kupoteza michezo 6, ana alama 29 zinazomfanya kukamata nafasi ya tatu. Sasa turudi kwa kile ambacho kiliweza kujitokeza, matukio muhimu ambayo tutakwenda kuyaangalia kwa jicho la tatu ambayo yaweza kujitokeza katika mchezo wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo. Cha kwanza tunampongeza mwamuzi wa katikati Ahmed Arajiga, aliweza kuchezesha mchezo vizuri, lakini kwa upande wa linesman namba 1 na linesman namba 2 wana makosa kidogo kwa siku ya jana. Ukiangalia offside zilikuwa nyingi, sometimes kuna maeneo ambayo yalikuwa sio offside, lakini marefari walikuwa wakipuliza offside. Kwa hiyo kwa upande mwingine malazmen inabidi wajiboreshe kidogo, kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya matukio hayakuwa offside na wao walikuwa wakipuliza mara nyingi. Hata ukimsikiliza mchambuzi Eric Mwembe ameweza kuliongelea hilo na kusema kwamba malazmen wengi walikuwa wakipuliza sana filimbi, walikuwa wakinyosha vibendera na wakati unakuta mtu akuwa eneo sahihi la kuotea. Lakini kwa upande, ngoja tukaangalie magoli ambayo yalikuwa na utata katika mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo. Tukienda kuanzia goli la kwanza la Fiston Kalala Mayele, goli hili halina utata kabisa kwa sababu mchezaji anaofahamika kwa Juma Shabani aliweza kupiga cross, kisha beki wa klabu ya soka ya Namungo wakati kwenda kucheza ule mpira aliweza kuteleza kama inavyoonekana katika video yetu, na Mayele kwa ujanja wake akaweza kuukimbilia ule mpira na kwenda kumpiga tobo David Kisu mapigano na kuifanya klabu ya soka ya Yanga kupata bao la kwanza. Lakini bao la kusawazisha la kikosi cha timu ya soka ya Namungo lina utata kidogo kwa sababu Mayele alikuwa na mpira, kisha kuna mchezaji wa klabu ya soka ya Namungo alikuja kupiga tackling na kupiga tackling, Mayele akabaki ameanguka chini akiugumia maumivu, na watu wengi walizani kwamba ilistahili kuwa faulo kwa sababu Mayele alikuwa na mpira akaweza kuchezewa faulo. Sasa ile haikuwa faulo kwa sababu mchezaji wakati anaenda kupiga tackling aliweza kuugusa mpira, na mara baada ya kugusa ule mpira ndipo ulipoenda kwa Kichuya, na kisha mara baada ya kugusa ule mpira akaenda kumpiga tackling chini mchezaji anayofahamika kwa jina la Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo goli la Kichuya nao pia halina utata kwa sababu ukiangalia mchezaji yule alienda kucheza mpira na mara baada ya kucheza mpira ule Kichuya akaweza kupiga ikagonga deflection kisha ukamwacha wewe mlinda mlango Djigui Diarra. Na goli la kusawazisha kama tunavyoliona la klabu ya soka ya Namungo ndio kama hivyo lilikuwa halina utata wote. Lakini kwa upande mwingine goli la pili la klabu ya soka Yanga kupitia kwa Faisal Salum ni goli zuri, goli la viwango vya hali ya juu kwa sababu ukiangalia Khalid Aucho aliweza kumchungulia Faisali na Faisali kwa ujanja wake akaweza kukimbia na kwenda kupress tu mpira wavuni. Kwa upande mwingine siku ya jana hamna matukio ambayo alikuwa na ukakasi zaidi ya marefari malazmen line namba 1 na namba 2 inabidi waboreshe viwango vyao kwa sababu ukiangalia walikuwa wakipiga wakinyoosha vibendera na kudai kwamba ni offside. Sometimes hazikuwa offside, lakini wao mara nyingi walikuwa wakipuliza na kunyosha vibendera. Nenda neno la comment ka comment siku ya jana, ni nani amekuvutia katika mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.